Naam, nimeweza kusogezea mambo haya matano yakifanywa na mume au mke, muhogo upo ndani ya kitumbua, usishangae, fahamu ndo raha yake. Kuna mambo fulani ambayo mwanamke au mwanaume anapoyafanya, fahamu kabisa kwamba hutaki kushangaa, ni kwamba hiyo ndo raha yake au ndo utamu wake unapomtuma aweze kufanya hayo mambo. Kuna watu ambao wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi, kuna mambo fulani ambayo wanaweza kuyafanya, hali ambayo baadhi ya watu wanaweza wakahisi kwamba mwanamke au mwanaume amechanganyikiwa au amefariki. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo kama utayaona hayo mambo matano, fahamu kabisa kwamba huyo mtu atakuwa ni kwamba amepata raha. Kwa hiyo hali hiyo inampelekea kuweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo endapo kama utayaona unapokuwa unafanya mapenzi, hakikisha unatambua kwamba huyo mtu ni kwamba anapata raha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea aweze kufanya hayo mambo. Jambo la kwanza, kujikuna kichwa au kujipapasa kichwa akiwa anatikisa tikisa kichwa huku na kule, fahamu ndo raha yake anaponogewa na utamu. Endapo kama utakuwa unafanya mapenzi halafu mwanaume au mwanamke akawa anajikuna kichwa au anapapasa kichwa huku akiwa anatikisa huku na kule, fahamu kabisa kwamba hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mtu amenogewa na utamu. Kwa hiyo usiweze kushangaa au usishangae ya kwamba mbona amechanganyikiwa. Hapana, ni kwamba anakuwa amenogewa na utamu. Na pia jambo la pili, kunguruma kwa sauti ya juu, haijalishi mwanamke au mwanaume, liweke akilini, sio kila mmoja huwa anatoa sauti ya mahaba. Kuna wengine unguruma hivyo, ukikutana huyo mtu usishangae utamu umemkolea kwenye ubongo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba sio kila mmoja anapokuwa anafanya mapenzi lazima atoe sauti za mahaba. Kuna watu wengine wanapokuwa wanafanya mapenzi wananguruma. Kwa hiyo haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Kwa hiyo endapo kama itatokea mnafanya mapenzi halafu mwanaume au mwanamke akawa ananguruma, ni kwamba amenogewa na utamu. Kwa hiyo endapo kama itatokea usishangae, ni kwamba huyo mtu amenogewa na utamu. Na pia jambo la tatu, analia mpaka makamasi anamtoka akiwa anakubembeleza, usimwache, usishangae amenogewa na utamu. Kwa hiyo endapo kama utaona hii ishara kwamba mtu analia mpaka makamasi anamtoka huku akiwa anakubembeleza usimwache, ni vizuri kutambua kwamba huyo mtu amenogewa na utamu. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kushangaa. Na pia jambo lingine, kuropoka maneno yasiyoeleweka. Pengine anaweza akawa anawataja ndugu zake akidai anapata raha, hivyo anakuwa anawasimulia. Usishangae kabisa, hiyo ni raha ambayo anakuwa anaipata. Kwa hiyo hiyo raha inapelekea kuweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo hili ni jambo ni mojawapo ambalo likitokea hutakiwi kushangaa kwamba huyo mtu ana tatizo gani. Hapana, ni kwamba raha inampelekea kuweza kufanya hilo jambo. Na pia jambo lingine, kutetemeka, yaani kana kwamba roho inataka kutoka, fame ndo raha yake. Usishangae kabisa ndugu yangu, ikitokea unafanya mapenzi mwenza wako akafanya moja ya mambo ambayo nimewataja, usishangae kabisa, ndo raha yake. Hivyo unatakiwa kuendeleza ufundi ili apagawe kabisa. Ni vizuri zaidi kujua kwamba haya mambo matano wakati unapokuwa unafanya mapenzi, kama yatatokea kwa mtu unayefanya naye mapenzi, ni vizuri zaidi kujua kwamba hiyo ni raha anayokuwa anaipata. Kwa hiyo raha inampelekea kuweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama itatokea unapokuwa unafanya mapenzi alafu mtu akafanya mambo haya matano ambayo nimeweza kuyataja, ni vyema zaidi kutambua kwamba hizo ni raha au hiyo ni raha. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia mafunzo mbalimbali ambayo lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi ili uweze kujifunza ufundi zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole.